Mr. Speaker, wacha niongelee hii issue ya Linda Mwananchi. Na Speaker, ukweli wa mambo, Linda Mwananchi ilianzika na hawa watu wenye saa hii wanataka kuonyeshwa madharau. Viongozi kama Mheshimiwa Babu Owino. Mr. Speaker, hao ndio walikataa uongozi wa Ruto na walikuwa wamepinga broad based from the word go. Hata wakati wa impeachment ya Rigathi Gachagua pale kwa parliament, Babu Owino alivote no, alikataa kuchukua pesa ya Ruto, akavote no. Mr. Speaker, na wakati ambao Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Order, member. Usiku, order.
Mr. Speaker,
Hujabeba hata mkono uulize swali.
why don't you stop hecklers, Mr. Speaker?
Order, member.
Mr. Speaker, Babu Owino never voted the impeachment ya Rigathi Gachagua. And that is why tuko na uchungu wakati ambao pale Bungoma, wakati ambao Linda Mwananchi walikuwa na rally, Babu Owino anaonyeshwa madharau. Saa hii tunasikia yale ambayo hao Wakikuyu Abigail Gikonya walikuwa wanasema juu ya Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo. Nataka kuwaambia hao wakina Pauline Njoroge na Abigail waende DCP kwanza, watuachie Linda Mwananchi ni Western Movement. Vile Northeastern Wakamba wameshikilia mtu wao ambao ni Kalonzo Musyoka. Mount Kenya imeshikiliwa na Rigathi Gachagua. Western ambayo ni Western na Nyanza Province, wao ndio walianza kukataa uongozi wa William Samoei Ruto. Linda Mwananchi is a Western movement. Hawawezi kuja hapa ati wanataka kuanza kutupanga. Hatupangwingwi na hatutakubali kupangwa. Pauline Njoroge na Abigail. Ati Abigail pia ako na audacity ya kusema ati James Orengo ni mzee. Lazima mjue tuliwasamehea lakini hatukusahau. We only forgive but we don't forget. Yale ambayo mlikuwa mnasema juu ya Raila. We only forgave you but we never forgotten. So kama mnataka kuanzisha hayo maneno yenyu tena kwa James Babu Orengo, hapana, kwa umba ni nje, mtarudi Mount Kenya kwanza. Mtuache hapa Linda Mwananchi, tujipange kivyetu, ndio tutaonana baadaye. Hamtakuja hapa kutupanga. Mr. Speaker,
Order, member, kuna swali. Kuja na swali.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, nimesikia member akiongea hapa. Amesema Linda Mwananchi ni Western Region Movement, Mr. Speaker. Na yeye, Mr. Speaker, pole. Kama ni ya Western, Mr. Speaker, pia yeye ni mtu wa Western. Asante sana Mr. Speaker.
asante sana Mr. Speaker.
Atajibu. Order, atajibu. Order, Kamau, order. Huyu atajibu. Atajibu. Sawa, endelea.
Mr. Speaker,
Order, order.
kuna wakati kuna maswali ambayo unafaa unaniambia nijibu.
Jibu tu.
Haya, wacha nijibu. Mr. Speaker, nimesema Western Region part of Kenya.
Kwa amesikia sasa.
Na Western Region part of Kenya imebeba Western Province and Nyanza Province. It is a combination.
Mwambie uko wapi?
So I am from Nyanza Province, from the Western Region part of Kenya. Mr. Speaker, that so, Mr. Speaker, mi niruhusu niendelee kwa sababu nishamjibu Mr.
Order.
Speaker.
1 minute.
Mr. Speaker, hiyo ndio maana nimesema viongozi.
Order, order kidogo. Order, members, mna heckle.
There is something that we are discussing here. We just wanted to know. Okay, I just wanted to know from the member in the parliament. Okay.
Mr. Speaker, save my time.
Nataka kuuliza tu. Ngoja, Mr. Speaker. Yeah, ni moja tu. Ilikuwa tu clarification tu kwa sababu watu hatujaridhika yao.
Mr. Speaker, stop wasting my time, bwana, when I want to pump in wisdom. But let Mr. Speaker, I hope I am very clear and my answer is very clear.
Spika, wache mtu wa one term aongee.
Mr. Speaker, I hope my answer is very accurate. I don't know why they cannot fathom. Why are they not comprehensive, Mr. Speaker? I hope you can now understand what I'm saying. Mr. Speaker, Asante sana.
Malizia 1 minute.
Viongozi wa Linda Mwananchi wengi wao wanatoka Western Region part of Kenya, ambao tuko na James Aggrey Bob Orengo kama party leader de facto, tuko na Edwin Sifuna, tuko na Babu Owino, tuko na Osotsi, tuko na Onyonka. Hao watu wote wanatoka from Western region of Kenya, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, ndio maana ninawaambia au Wakikuyu wenye wanakuja kutusumbua hapa warudi Mount Kenya kwanza, tutakutana baadaye. Nikimalizia na hii issue ya Sharon na Okoth Obado, Mr. Speaker. Hakuna vile mtatuambia ati kutakuwa na compensation kama wale ambao wenye wali participate kwa uuaji, Mr. Speaker, hawajashikwa. Mtu kushikwa, tunataka kusikia wale ambao wali participate kwa mauaji ya Albert Ojwang wameshikwa, wamepelekwa cell, Mr. Speaker. Asante.
4 minutes.